Moja kwa moja hadi Murang'a ambako tunaarifiwa kwamba kuna msururu wa mauaji ambayo yametekelezwa katika eneo hilo, na kupata kujua mengi tu, maanake tunaarifiwa hapa ni mzee mmoja ameuawa na pia kuna mwanamke ambaye ameuawa katika hali tatanishi. Lakini kupata mengi na yakina kuhusiana na mauaji hayo, tuungane na mwanahabari wetu Victor Kinuthia atupashe zaidi na kuweza kuthibitisha yaliyojiri katika sehemu hiyo.
Naam, shukran na kupata vizuri, na kama ulivyosema asubuhi na mapema leo, kabla nikuje hapa, tulikuwa katika kijiji cha Kahuro, eneo bunge la Kiharu, ambapo huko mzee mmoja alipatikana kama ameuawa kwa njia tatanishi na mwili wake ukatupwa kando na barabara kuu ya kutoka Mukuyu kuelekea Mugoiri. Na tukiwa hapo ndipo tulifahamu kwamba hapa nilipo saa nimesimama saa hii ni katika kijiji cha Kamuiru, eneo bunge la Kiharu, ambapo mwanamke mmoja wa miaka 33 amepatikana katika nyumba moja kama ameuawa kwa njia ya kukatwa na upanga shingo. Na kama unavyoona wanakijiji wamejaa hapa, wamejawa na huzuni katika nyuso zao, na ningependa tuzungumze na baadhi ya marafiki wa msichana huyo ambaye hivi sasa ni marehemu. Uanze na majina yako, tuelezee huyo msichana ni wa wapi na mlikuwa mnajuana vipi?
Kwa majina naitwa Esther Njoroge, nimetoka Maragwa. Huyu msichana anaitwa Jude Wanjiru Gasheru, ni rafiki yangu sana. Tulikuwa tunaishi naye Maragwa town. Na nilipopigiwa simu nikaambiwa ati ameuawa, nilikuwa nimemuona on Saturday na walikuwa na huyo rafiki yake. Nauliza tu Wakenya wenzuri waendelee tu kutuombea na waendelee kushikilia familia zenye ziko dogo ili mambo kama hayo yasitendeke tena.
Kwa msichana huyo kwao nyumbani ni Maragwa. Labda hapa alikuwa amekuja kufanya nini na hapa alikuwa amekuja kutembelea nani?
Hapa nikaa alikuwa amekuja kutembelea huyo rafiki yake. Na kwao ni Maragwa Ridge, place inaitwa Kamuiru. Mng'etho. Yeah.
Na tuko na mzee mwingine hapa ambaye anamfahamu vizuri huyo msichana. Labda uanzie kwa majina yako na utuelezee vile mnahisi kama watu wanaojua huyo msichana.
Kwa majina naitwa Kenneth Maguta. Huyo msichana nimemjua kwa zaidi ya miaka 5 akiishi Maragwa, sababu hapo ndipo nafanyia biashara. Lakini tumehuzunishwa na vile tumeamkiwa na mambo ya mauaji haya yake, na tunaomba haswa wale watu wachanga wako na familia changa, tukomeshe mauaji. Kama mnakosana na mtu ama msiposikizana kwa mawazo, mnaongea polepole na mnasikizana badala ya kuuana, sababu mauaji kwa watu wachanga imezidi, na tunaomba serikali huyo alifanya hiyo kitendo ahakikishiwe amechukuliwa hatua ya kisheria.
Na tuna mama mmoja hapa angependa kutoa ushauri kwa wasichana wadogo. Labda uanze kwa majina yako na utuelezee una yepi ya kusema.
Yeah.
Nitakusaidia kushika.
I'm Mariam Muthungu from Lanet, Nakuru. Hapa nimekuja kutembelea mama yangu, nikasikia hii kuhusu huyu msichana mdogo, young mother, nikasikia huzuni kubwa sana. Naweza taka kuwaongelesha wamama young mothers na wasichana, tafadhali, if kama uko na rafiki na anakutisha atakuua ama anakutisha tisha hivi, muondokee. Kenya ni kubwa na nitaanza seminars from Monday, nitazunguka Kenya mzima nikitafuta wamama na wasichana tuwaongeleshe, tukue na semina sasa. Imezidi sasa Kenya, tuombeane na tuzidi kushikiliana pamoja na hii familia dogo. Asante.
Na kutoka hapa kijiji cha Kamuiru, eneo bunge la Kiharu, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.